Salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Katika kitabu chetu Ahkam at-Tajwid, Hadiyatul Mustafid fi Ahkam at-Tajwid, mtunzi Sheikh Muhammad al-Mahmud al-mashhur bi Abi Rima. Kama jana tulivyotangulia kusema kwamba kitabu kimeandikwa kwa sin na jawab, yani swali na jawab. Muqaddimatu utangulizi. Muqaddimatu utangulizi. Sin sual, ma haqiqatu tajwidi, ni ipi hakika ya tajwid au ni upi uhakika wa tajwid? Sawa sawa, hapa tunataka kujua maana yake. Narejelea, ma haqiqatu tajwidi, ni ipi hakika ya tajwid, lughatan, kilugha, wastilahan, na kisharia. Kana kwamba shekhe anauliza ni nini maana ya neno tajwidi, ni nini maana ya neno tajwidi lughatan, katika lugha, yani lugha ya Kiarabu ukisema tajwidi umemaanisha nini? Wastilahan, na sharia, wanawachuoni wameeleza nini kuhusu tajwid? Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndiyo.
Ma haqiqatu tajwidi lughatan wastilahan. Jim jawab, at-tajwidu lughatan, tajwidi kilugha, al-ityanu biljayidi, ni kusoma kwa uzuri. Al-ityanu biljayidi ni kusoma kwa uzuri au kukileta kitu kwa uzuri. Tuko pamoja? Lau utaulizwa nini maana ya tajwidi, utamuuliza mtu na yeye wataka maana yake kilugha ama kisheria. Na pia tujifundishe, mtu akikuuliza swali usiwe haraka kujibu.
Ndiyo.
Pengine mtu anakuuliza ni ngapi nguzo za Kiislamu, jipe muda kwanza ulifikirie swali sawa sawa, kabla uruke.
Mm.
Pengine mtu hakusudii hivyo anavyouliza.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Ikiwa panahitajika kumuuliza basi utamuuliza. Haya, wastilahan, na kisharia, ilmun ni elimu, ilmun ni elimu, yu'rafu hujulikaniwa, yu'rafu hujulikaniwa ama hufahamika, bihi ni maneno mawili hayo. Neno la kwanza ni albau ambayo ni harfu jarri, na neno la pili ni dhamirun muttasil, ni dhamiri iliyounganishwa na neno bi. Tumeelewana?
Naam.
Bihi, kwa hiyo, bihi kwa hiyo, bihi kwa hiyo. Naam.
Mama tuombe dua.
Aya, nendeni kule nyumbani. Sawa. Haya, ukiulizwa hiyo he inarudi wapi, utajibu nini? Ila aina yaudu lhau, hiyo he inarudi wapi? Hiyo he inarudi kwa neno tajwid au inarudi kwa neno ilmu.
Okay.
Bihi, kwa hiyo elimu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Badala ya kutaja tena bililmi, bihi tukaweka dhamirun muttasil. Sawa sawa.
Okay. Mm.
Narudia tena, wastilahan, na kisheria, ilmun yu'rafu bihi, ni elimu inayojulikaniwa kwa elimu hiyo, i'ta'u kuipatia, i'ta'u kuipatia, kulli harfin, kila herufi, haqqahu, haki yake, wa mustahaqqahu, na kinachostahiki haki, minas sifati, miongoni mwa sifa, walmududi, na madda, sawa, yani kule kuvuta, wa ghairi dhalika, na mengineyo, katarqiqi, kama kulainisha, watafkhimi, na kujaza, wa nahwihima, na mifano yake. Imeleka. Sasa tushajua nini maana tajwid. Maana tajwid kilugha ni kukileta kitu au kukisoma kitu kwa uzuri.
Mm.
Kisheria tajwid manake Ni kuipatia kila herufi haki yake. Kwa mfano kama kuna herufi mbili, qafu na kafu. Qafu ya vitone haki yake inatoka hapa qa, ka inatoka hanakil a'la. Tumeelewana? Hanak ya juu. Tumeelewana? Sasa haki ya qafu ya vitone ni itoe hapa, ndio haki yake, sawa? Usitoe huku, yani mahali mathalan kumeandikwa qaf wal qur wa qaf wal qur'anil, useme kaf wal qur'anil majid, utakuwa umenyima ile herufi haki yake, sawa? Ndio maana hiyo. Mahali pa ha walhamilina, sawa sawa. Mahali pa kha inna Allaha khairur raziqin, inna Allaha kha kha, unaona kha sio inna Allaha khairu, utakuwa umenyima haki yake, na kunyima herufi haki ni katika kuidhulumu. Swali la kwanza tayari, eh? Twende swali la pili. Swali la pili nasema ma ghayatu ilmi tajwidi, ni lipi lengo la elimu ya tajwidi? Kila kitu tunachokifanya na tunachokisoma au kila ilmu ina hadafu zake, ina ghaya zake. Ukiulizwa kwa nini wasoma fiqhi, nasoma fiqhi ili nijue ibadat, kwa sababu kwenye fiqhi kuna fiqhi ya ibada na kuna fiqhi ya muamalat, sawa sawa, masala ya zaka na nini na nini, tumeelewana? Kwa hivyo kila unachokisoma kina lengo. Kwa hivyo lengo la somo hili ni nini? Uisome Qur'ani vizuri, uisome Qur'ani vizuri, uisome Qur'ani vizuri. Sin sual ma ghayatu ilmi tajwidi, ni lipi lengo la elimu ya tajwidi? Jim jawab, ghayatuhu, lengo lake, ghayatuhu, lengo lake, ghayatun ni lengo. Tunafahamiana? Ukiliangalia neno la juu na la chini linafanana, tofauti ni he.
Mm.
Ghayatun ni lengo. Tunaposema huu lengo lake, ghayatuhu lengo lake, sawa. Kwa hivyo hiyo he inarudi wapi?
Kuna unarudi kwa
Narudi kwa ilmu.
Kwa ilmu ya tajwid, kwa ilmu ya tajwid.
tajwid.
Ghayatuhu, lengo lake, bulughu nihayati, ni kufika kikomo. An-nihaya ni mwisho wa kitu,
Okay.
albidaya ni mwanzo wa kitu. Na kuna kitabu kinaitwa Albidayatu wanihayatu, mwanzo na mwisho, sawa sawa.
Mm.
Albidayatu wanihayatu alikiandika al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Tumeelewana?
Naam.
Tumeelewana vizuri? Naam. Simame kidogo hapa. Ngoja.
Sasa kijana napiga daktari. Endelea.
Mm.
Ah,
Si ngumu.
gogo. Si ngumu.
Ma haqiqatu tajwid, ni upi uzuri wa kusoma tajwid?
Haya. Audhu billahi minash shaitani rajim. Haya. Tumeelewana neno? Hayo maneno kuyafahamu.
Na mmepoteza mimi nikustopisha
Ha? Naam.
one.
Haya, ghayatuhu, lengo lake, bulughu nihayati, ni kufika kikomo, fi katika dharfia hiyo, fi itqani lafdhi alqurani, Katika kufanya uzuri, itqan ni kukifanya kitu kwa ustadi. Katika kufanya uzuri lafdhi alqurani, matamshi ya Quran, ala ma tuluqia, kama ilivyopokewa, kama ilivyopokewa, kama ilivyopokewa, minal hadrati nabawiyati, kutoka kwenye hadhara ya Mtume, al-afsahiyati, iliyo fasaha. Sawa, hilo ni lengo la kwanza. Nini? Kufika kikomo katika kutamka malafdhi, lafdhi za Qur'an kama zilivyopokewa kutoka kwa Mtume, yaani ufike katika upeo wa mwisho kabisa katika kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Waqila, na kauli ya pili kumesemwa, waqila, na kumesemwa, qala, amesema, qila, kumesemwa, qala, qila. Sawa. Waqila ghayatuhu, na kumesemwa malengo yake, saunul lisani, ni kuulinda ulimi, saunul lisani, ni kuulinda ulimi, anil khata'i, kutokana na makosa, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah aliyetukuka. Tuko pamoja? Twende swali la tatu,
Jana moja la mawili yatosha.
twende swali la tatu tumalize.
Umerekodi lakini, si ndio?
Sin sual, ma hukmu shari'i, ni ipi hukumu ya sheria, fi ilmi tajwidi, katika elimu ya tajwidi.
Tantumisha.
At-tajwidu, tajwid, la khilafa, hakuna tofauti. Tofauti ya nini? Yani inda aimma, mbele ya wanawachuoni viongozi wa Kiislamu, hakuna ikhtilafu za ulama wanaosema tajwidi hukumu yake ni kadha, wengine ni kadha, wote wanakubaliana annahu fardhu kifaya, kwamba tajwid ni faradhi ya kutoshelezana. Yani mimi nikisoma tajwid hichi kitabu, nikisoma elimu hii inatosha, wewe si lazima usome, utanisikiliza tu vile ninavyosoma Qur'ani na ukaiga. Lakini walamalu bihi, na kuifanyia kazi elimu ya tajwid, fardhu ainin, ni faradhi ya lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, wa muslimatin, na Muislamu mke, minal mukallafina, miongoni mwa waliokalifishwa na sharia. Tuko pamoja hivyo? Naam. Kwa hivyo tutasimamia hapo insha Allah.